Wa mwisho katika hii sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 29 ya kitabu cha Yohana, kuna mtu mwingine naye akasema mimi siamini Bwana kama ni Yesu. Huyu mwanafunzi anaitwa Tomaso. Huyu Tomaso yupo hata leo. Yaani kuna mtu ukimwambia Bwana amenitendea muujiza, yeye haamini mpaka aguse, mpaka aone. Yesu akawatokea akamwambia, wewe njoo basi uangalie alama zangu ndo hizi. Alipoona vile ndo akasema nimeshaamini. Akamwambia, kwa nini mpaka unione ndo usadiki? Ana heri yule asikiae tu. Bwana Yesu asifiwe. Una heri mtumishi wa Mungu uliyepo kituo cha Baraka, maana uliposikia kwamba Yesu yupo, amekufa, amefufuka kwa ajili ya dhambi zako, umeamua kusalenda, umekuja mbele za Yesu. Mungu akubariki na uendelee na imani hiyo, na ukawahubirie na wengine ili wamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya. Nakupenda sana mtu wewe. Wewe ni mtu sahihi sana. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Dakika zangu zinaendelea kusogea, lakini ninaenda sasa kwenye kiini cha kile ambacho nimeamua leo tukipitie. Na somo langu nimekwambia ijue Pasaka, lakini kwa siku ya leo tutajifunza kwa muundo wa swali, na swali hili nitakuuliza wewe, wakati huo huo nitajiuliza na mimi, wakati huo huo tutasema tunajiuliza sisi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika Pasaka ya leo tutajifunza na kuifahamu Pasaka hii kwa namna ya swali. Swali linasema tutapataje kupona? Mwambie mwenzio tutapataje kupona? Mgeukie jirani yako mwambie tutapataje kupona. Bwana Yesu asifiwe. Utapataje kupona ndugu yangu? Tutapataje kupona? Bwana Yesu asifiwe. Wasomaji wa Biblia wameanza kupata majibu. Haleluya. Fungua Waebrania ile sura ya 2 mstari wa 3. Tutakutana na namna ya kwanza ya kupata kupona.
Waebrania sura ya 2 mstari wa 3. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha akathibitika kwetu na wale waliosikia?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Haleluya. Mhubiri wa siku ya kwanza alisema hivi, kama hapakuwa na msalaba, kama hapakuwa na Pasaka, basi Ukristo wetu ni bure. Kama isingelikuwa Pasaka, basi wewe kujiita ni Mkristo, wewe kujiita ni mlokole ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeokolewa kwa sababu ya Pasaka. Tumeokolewa kwa sababu Yesu alikufa na akafufuka kwa ajili yetu. Sasa swali letu linatuuliza, tutapataje kupona? Mimi na wewe tutaponaje? Namba moja tunachotakiwa kukifanya ili tupone, kwa kuujali wokovu mkuu namna hii. Kwa kuujali wokovu mkuu namna hii. Kuujali wokovu sio tu kusema Bwana Yesu asifiwe. Kuujali wokovu hakuishii tu kuja mbele kupiga magoti na kumwambia Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuujali wokovu ni zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama wale walinzi waliogopa wakamuita Yesu wetu mjanja, wewe unaogopa nini huko mtaani? Eti kuna mtu anasema mimi naogopa kujiita mlokole kwa sababu walokole ni washamba. Nani amekwambia walokole ni washamba? Yesu amekufa yupo kaburini, lakini wanaenda kutoa ushuhuda, wanasema mjanja alisema. Kwa hiyo amini na wewe ni mjanja, umechagua njia sahihi. Simama ujali ule wokovu ambao Yesu amekupatia, maana ni kitu cha thamani. Tumelipiwa deni. Nani amewahi kugharamika kwa chochote kwa habari ya wokovu? Nani amewahi kutoa shilingi kwa habari ya wokovu? Kwa hiyo yupo ambaye amegharamika, ameitoa damu yake. Nimekwambia aliteseka kila eneo la mwili wake. Kwa sababu leo sio somo langu, siwezi kukueleza sana, lakini Yesu huyu ukianza kuyatazama mateso yake, hadi kwenye kichwa yalipita, hadi miguuni alienda akagongelewa misumari, kila kona ya mwili wake kulidondoka damu, na maeneo mengine anasema ilimwagika damu na maji. Mateso yote haya yalipita ili mimi na wewe tuwe salama, ili mimi na wewe tuokolewe. Kazi kubwa uliopewa leo Mkristo, jali wokovu. Simama, mng'ang'anie huyu Yesu, upende ule wokovu wako. Hivi unajua ukiambiwa kitu Unajua kuna watu masuala ya wokovu tunachukulia poa, eh? Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe kale kanguo kako unako kapenda sana kale, ukikakuta tu mtoto anakachezea chezea chini hivi, unaelewa? Eh? Unaelewa? Utajikuta umetoka kanisani umekakunja vizuri, umekaeka vizuri. Ukikafua macho yako yanatazama hata ndege asikadondokee. Bwana Yesu asifiwe. Jali wokovu, tunza vazi lako, hakikisha vazi lako linang'aa, linameremeta. Haleluya. Unajua tumepewa kitu kizuri sana. Wokovu ni kitu cha thamani jamani. Yaani kama tungeambiwa tulipie ile gharama tusingeweza. Na ndio maana wenzetu katika Agano la Kale walikuwa wanachinja wanakondoo tena kwa hesabu ya watu, lakini ile damu ya kondoo haikutosha. Lakini amekuja mwanaume mmoja, Yesu Kristo, amemwaga damu yake pale msalabani na ikatamkwa imekwisha. Imekwisha. Hakuna sadaka nyingine tena inahitajika jamani. Yesu amemaliza. Yesu na akutetee. Usimame kwenye nafasi yako ukaujali wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili sasa ninalotaka kusema Wakristo wa leo ni ile sura ya Waebrania sura ile ya 6. Kitabu cha Waebrania sura ya 6 tutasoma mstari wa 4 hadi wa 6.
Biblia inasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha Mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili wewe upate kupona, jukumu ambalo Mungu amekupa anasema kwa kutokumsulubisha Yesu mara ya pili. Mimi na wewe tulishamfanya Yesu akaingia msalabani. Yesu akamwaga damu. Yesu akateseka kwa ajili ya maisha yetu. Sasa leo kama Mkristo umeshamjua Yesu, uko mahali hapa umeshaukiri wokovu, simama ujali wokovu wako, uzingire, hakikisha hakuna mtu anakupokonya kile ambacho umepewa. Usije ukamrudisha Yesu msalabani, rafiki yangu. Usije ukamfanya Yesu tena akasulubiwa mara ya pili kwa ajili ya mateso yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninamaanisha nini? Kila mmoja ajilinde, asimame akiitetea nafsi yake, asimame akiutunza utakatifu wake, aendelee kulijali lile vazi la wokovu, aendelee kumpenda huyu Yesu Kristo, ili Yesu huyu asije akarudi wapi? Msalabani. Maana unaporudia uovu, unapojichafua, unamfanya Yesu anarudi wapi? Msalabani. Mmemwona mchungaji hapa kwenye igizo alichokuwa anasema. Unajua pale ukiutazama moyo wa mchungaji umejeruhika, umeisha. Maana hata wale aliokuwa anaamini ni wa kwake anaona mbona wote wamepotoka. Alibaki salama yeye na mama mchungaji, na mama mchungaji naye pale anatuhuma, maana yeye mwenyewe hana roho ya msamaha. Si mmeona? Lakini si mliona kwamba ni kweli yeye mama mchungaji hajapata kesi nje ya pale, lakini yeye mwenyewe ni mtuhumiwa namba moja, maana yeye mwenyewe analaumu washirika, hajapiga magoti akawaombea, hajasimama akawaambia Baba, nipe watu hawa, watu sahihi kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nimesema nakupenda sana mtu wangu wa nguvu. Haleluya. Kwa hiyo tusije tukamsulubisha Yesu msalabani. Tujitahidi tuulinde wokovu, tujitahidi tusimame na vazi, tulijali vazi letu liendelee kung'aa. Andika namba 3, tunaling'arishaje hili vazi? Namba 3 inasema kwa kuishi maisha matakatifu. Ushindi wako upo kwenye utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi wako upo kwenye utakatifu. Ukiishi maisha matakatifu, vazi lako litang'aa. Yesu akitoka huko aliko, akija atakukuta unang'ara. Siku ya kwanza wakati tunajifunza somo letu, mwishoni tuliomba maombi ya toba. Maana yake tunamwambia Mungu tusamehe, Mungu tutakase, tunahitaji njia yetu iwe safi. Kwa hiyo kila wakati unapoendelea kulilinda vazi lako, unapotetea usimsulubishe Yesu kwa mara ya pili, hakikisha unaendelea kuwa safi. Kila muda unaliosha vazi lako, kila muda unatembea kwenye njia sahihi. Na wakati mwingine jamani, kuomba maombi ya toba sio Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu nitakase. Ishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Usiwe na ule Ukristo wa mazoea, Ukristo wa kusema kwamba Jumatatu mpaka Jumamosi nitatenda dhambi, nikienda Jumapili nitatubu. Hapana, vazi lako linatakiwa